Serikali imekamilisha ukarabati wa skimu 7 za umwagiliaji kwa mwaka wa fedha 2024/2025, hatua inayolenga kuongeza uzalishaji na uhakika wa chakula kwa wananchi. Skimu hizi zinazokarabatiwa zimefungua fursa mpya kwa maelfu ya wakulima katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Miongoni mwa skimu hizo ni pamoja na Madibira iliyopo Mbarali yenye jumla ya hekta 3,200, Mgambalenga awamu ya kwanza katika wilaya ya Kilolo ikiwa na hekta 3,000, Myamba wilayani Same yenye hekta 1,470, Muhukuru wilayani Songea yenye hekta 300, Idudumo awamu ya kwanza wilayani Nzega yenye hekta 400, Mbaka katika wilaya ya Busokelo yenye hekta 600 na Mtula iliyopo Mafinga yenye hekta 75. Ukarabati huu wa miundombinu wa umwagiliaji unatarajia kuongeza tija ya kilimo, kupunguza utegemezi wa mvua na kusaidia wakulima kwa msimu wote wa mwaka. Hatua hii ni sehemu ya mkakati wa serikali wa kuimarisha sekta ya kilimo, kuhakikisha usalama wa chakula kwa kuinua kipato cha wakulima wadogo na wakati kote nchini.